Jamii imeshauriwa kuunga juhudi za maaskofu katika kuhakikisha mazingira yanalindwa kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo. Akizungumza jijini Dar es Salaam mara baada ya ibada ya misa takatifu ya kufunga mkutano wa 20 wa AMECEA uliofanyika kuanzia Julai 10 hadi Julai 17 mwaka huu, katibu mkuu wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu AMECEA amesema uharibifu wa mazingira umekithiri kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, hivyo kuhitaji nguvu ya pamoja katika kuhakikisha mazingira hayo yanalindwa kwa ustawi wa jamii.
Kwa majina naitwa Padri Anthony Makunde, natoka Jimbo Kuu la Mbeya. Lakini kama mlivyosikia hapa, nimetwikwa tena majukumu ya kuendelea kuwa katibu mkuu wa shirikisho hili la mabaraza ya maaskofu Katoliki Mashariki mwa Afrika, ambapo makao yake makuu yako Nairobi. Leo tuna furaha tumemaliza hapa Msimbazi, ambapo ndipo mkutano wa kwanza wa shirikisho hili ulifanyika tarehe kama ya leo, tarehe 17 mpaka tarehe 26 1961.
Maazimio ya shirikisho hilo la mabaraza ya maaskofu katika kutunza mazingira na kuelimisha jamii kutambua umuhimu ya kuyalinda mazingira yanatajwa.
Maazimio yametoka ya mkutano kama mlivyoyasikia yakitangazwa rasmi na mwenyekiti wa shirikisho hili. Maazimio hayo yamejikita katika mambo kadhaa. La kwanza ni lile tamko rasmi la maaskofu kwamba wako tayari na wataendelea kusimama kidete kuhakikisha kwamba kilio cha mama dunia na kilio cha wale walio maskini katika jamii yetu kitaendelea kusikilizwa na kutafuta namna ya kuondoa machozi hayo ya mama dunia anayelia kwa sababu ya uharibifu unaofanyika. La pili ni ule mwito na mwaliko ambao maaskofu wameutoa kwa Wakatoliki wote katika ukanda huu wa Mashariki mwa Afrika, lakini pia sio kwa Wakatoliki tu, wameelekeza wito huo kwa madhehebu mengine ya kidini, taasisi mbalimbali, mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na serikali zetu kuunga nguvu pamoja katika kukabiliana na athari zinazoletwa na uharibifu wa mazingira, kwa sababu kwa kutokufanya hivyo tunaendelea kuiumiza dunia na dunia itashindwa kutulinda kama inavyotakiwa. La tatu ni ule mwaliko ambao umewekwa wazi kwamba sote kwa pamoja tunapaswa kushikamana katika mambo haya ya kutafuta maendeleo endelevu, na hivi tukishaweza kupata ustawi wa kila mmoja, hata ule uharibifu ambao tunaupata, tunauona unatendeka katika mazingira na katika ulimwengu kwa ujumla utapungua. Kukamilika kwa mkutano huu ni kweli ni mwanzo wa maandalizi ya mkutano unaofuata. Mkutano unaofuata kwa kadri ya maamuzi yaliyofanyika katika mkutano huu utafanyika katika nchi ya Uganda kwenye jiji la Kampala.
Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga na Askofu Msaidizi wa Jimbo la Bukoba Methodius Kilaini kawa na neno la shukrani kwa serikali.
Nitapenda kwa niaba ya maaskofu kutoa shukrani kwa wafuatao. Kwanza kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka mazingira haya tuliyoyafaidi. Tunakushukuru sana Mama Samia. Pili, tunatoa shukrani kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa kushiriki kwa hali na mali katika maandalizi ya mkutano huu. Asanteni sana.
Kwamba sote tuhakikishe, kwa mfano shuleni tuanze kuwafundisha watoto wetu tangu wako wadogo, waanze kujifunza namna ya kutunza mazingira. Mtoto umfundishe namna ya kupanda miti, namna ya kutunza miti, ili ajue kwamba mti ukikatwa ni kitu sio kizuri sana.
Baadhi ya waumini na watawa wa mashirika mbalimbali walioshiriki ibada hiyo wakawa na haya ya kusema juu ya mkutano huo na maazimio yaliyotolewa na maaskofu.
Majina naitwa Sister Mariam Foya, ni sister wa shirika la masista wa Teresiari wa Kapuchini wa Familia Takatifu, tunapatikana pale Kigamboni. Kitu ambacho nimeweza kujifunza katika mkutano huu, kitu kikubwa kabisa, kwanza kutunza mazingira, kwa sababu mababa maaskofu wamekuja hapa kwa lengo la kutufundisha namna ya kuweza kutunza mazingira.
Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana, hasa kupanda miti, kuacha kutupa takataka ovyo, ili kusudi mabadiliko ya tabia ya nchi yasiweze kuendelea, kwa sababu leo hii tuna experience mambo mengi.
Kwa upande wangu kama kijana kuhusu AMECEA nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza nimejifunza mazingira kwetu ni kila kitu. Kwa hivyo ni vema kwanza mazingira yoyote yanayonizunguka kuhakikisha yawe safi na salama, ili basi mimi ninayeishi katika mazingira haya niwe pia mtu ambaye niko safi na mimi pengine niwe mtu mwenye afya njema. Kwa hiyo AMECEA kwangu imenipa mwanga wa kuwasaidia wengine kuyatunza vema mazingira. Kama ambavyo tumesikia kauli mbiu iliyokuwa inatuongoza ya kwamba utunzaji wa mazingira kwa maendeleo endelevu ya jamii yetu. Nafikiri tukifanikiwa hilo, hata pia maendeleo yanaweza yakaja. Mazingira safi yanaweza yakachangia pia maendeleo kuendelea kuwa mazuri zaidi. Sasa kwenye kama mtu anakuwa na mazingira machafu yanayomzunguka, ni rahisi kuwa na maendeleo kwake? Si rahisi.
Kwa majina naitwa Rufina Bartolomeo Mselewa, natokea parokia ya Mkuza, Kibaha. Kwa kweli binafsi nimefurahi sana kuhudhuria huu mkutano wa AMECEA. Ni mara yangu ya kwanza na toka unazinduliwa nilikuwepo na leo tunafunga nipo. Kikubwa ambacho nimejifunza kwanza ni namna ya kutunza mazingira na kuyalinda mazingira. Pia tunatakiwa kuboresha mazingira kwa sababu mazingira ni uhai. Sisi wote tunaishi kwa kutegemeana.
Teresia Patrick, kutoka kanisa la Magomeni, parokia Magomeni.
Ni kitu gani ambacho umejifunza kuhusiana na mkutano huu wa AMECEA wa 20 uliowakutanisha maaskofu?
Nimejifunza mengi kwa sababu kwanza wengine tulikuwa watoto. Hiyo mwaka 61 sisi tulikuwa tuko wadogo. Kwa hiyo kumbe kulikuwa na mambo kama hayo tulikuwa hatujui, na mkusanyiko wote wa maaskofu wa nchi zote wamekuja, pia tumefarijika kwa sababu hatukuwahi kuona mikutano kama hii mpaka tunakuwa umri huu.
Laudato Si ni neno la Kilatini ambalo limekuwa likitajwa mara kwa mara katika mkutano huu.
Mimi naitwa ndugu John Sule, ni ndugu Mkapuchini. Niko na kikundi cha Laudato Si Tanzania. Uenezaji, utoaji habari wa Laudato Si uanze kwenye jumuiya ndogo ndogo huko chini, jambo ambalo sisi tulikuwa tunalipigania toka mwanzo, na sasa tunapata nguvu kubwa sana. Kanisa la Tanzania litatupokea kwenye maparokia zetu, kwenye jumuiya ndogo ndogo, sauti zetu zitafika, na ni tamaa yetu kubwa kwamba kila mmoja afahamu Laudato Si, kwa sababu Laudato Si ni maisha, Laudato Si ni uchumi, Laudato Si ni elimu, Laudato Si ni maisha ya kiroho. Kwa hiyo Laudato Si imeingia karibu kila nyanja. Kwa hiyo kitendo cha AMECEA kuazimia kwamba Laudato Si ianze kwenye jumuiya ndogo ndogo imetupa faraja kubwa sana na nguvu mpya na ari mpya ya kuendelea kutangaza Laudato Si.
Mkutano huo wa AMECEA ambao umeasisiwa kwa mara ya kwanza nchini Tanzania mwaka 1961 umehitimishwa kwa kuzinduliwa kwa kitabu cha Laudato Si chenye mwongozo wa namna ya utunzaji wa mazingira.